Hapa asubuhi mapema kabisa niko na mwanangu wa kitaa, mtu nguvu kabisa, mtu kazi. Tumsikilize, ana mengi, lakini ili kufikia usikose kusubscribe, kulike na kucomment na kusambazia wengine kwa ajili ya habari kuwafikia watu wote. Eh bana, tena na jamaa ana mengi. Mwanangu vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Kabisa.
Mbona kinyonge?
Ah, mazingira tu kaka.
Mazingira yamefanya nini?
Unajua mazingira ya camp hakuna kujishughulisha nini. Unaelewa tena?
Ni kweli, ni kweli. Eh bana, hii hapa ni Bmamba TV. Najua ndio mara ya kwanza nakuhoji ndugu yangu, na watazamaji wa Bmamba TV na ambao wanakufahamu kidogo wajue jina lako unaitwa nani, unaishi wapi? Tunayo.
Ya, mimi kwa majina naitwa Focus. Naishi zone ya kwanza B1.
Okay. Eh bana, anaitwa Focus kama vile ulivyomsikia. Kwa wale ambao hawaelewi Focus ama hawaelewi maana ya Focus, unawatafsiria nini nao waelewe huyu jamaa anaitwa Focus, jina lake linamaanisha nini? Focus ina maana kwa kifupi inamaanisha nini? Waelewe.
Ya, Focus kwa kifupi inamaanisha kupambana, yani pambana. Yes. Yani unapambana kila kitu ambacho utakachokutana nacho.
Kupambana tu hata akiniibukia mtu akinivuruga vichwa ngumi ama nini?
Yani chochote kile. Ili tu pambane.
Ah, ina maana nikuvuruga hapo anavaa.
Eh.
Eh bana, anaitwa Focus jamaa. Ni anasema yeye kwanza kama vile nilivyosema mpambanaji, na ndio maana ya jina lake. Unaona bana, anaishi zone moja huko huko Mabaoni. Lakini tutamane na huko kwanza, bwana Focus. Wewe kama vile Focus tena kijana, na unasema vijana nguvu kazi ya taifa. Na wewe kama vile Focus wewe unajishughulisha na nini sana sana kwenye kitaa? Sijasema talanta yako, shughuli ambayo unajishughulisha nayo tu.
Ya, kikweli sasa hivi sina shughuli yoyote ambayo najishughulisha nayo, lakini bado nasoma. Ya, nasomea lugha, natamani siku moja lugha ninayosomea nifikishe mahali ambapo mimi natamani kufika.
Ni lugha gani?
Kiingereza.
Okay, kwa hiyo unaona Kiingereza kinaweza kukufikisha sehemu gani?
Yes, Kiingereza kinaweza kunifikisha mahali ambapo mimi natamani kufika kwa sababu ni lugha ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwenye dunia. That's why ukitamani kubonga na viongozi mbalimbali, watu mbalimbali, unaweza kubonga nao kwa lugha ya Kiingereza sasa.
Okay, kwa hiyo shughuli za kazi za mikono wewe ufanyagi?
Ah, sifanyagi kabisa.
Ni vile uwezi ina maana?
Ah, si kwamba siwezi, kuweza naweza. Lakini bado sijawekea mawazo yangu sana huko.
Okay, ndio kwa maana ukaona uingie kwenye masuala ya kusoma tu Kiingereza.
Yes.
Okay. Eh bwana, Focus ni msomi. Kiingereza anacho cha Marekani, cha China, cha wapi. Hata Kiingereza cha kwetu nyumbani Focus anacho kabisa. Eh bwana, nikujaribu tu kwenye masomo yako kidogo, maana mimi nielewe kitu yake kinanizingua sana. Unaona bana. Kusema kuwa mama anamnyonyesha mtoto kwa lugha ya Kiingereza.
Mama
anamnyonyesha mtoto.
Tukiangalia mama anamnyonyesha mtoto hapo.
Ni lugha ya Kiingereza. Eh bwana, hamna Focus, hebu njoo. Hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo. Njoo mwanangu, njoo. Yeah, si ni familia. Nimependa sana sababu una kwa mbali umejishughulisha na mambo ya kusoma lugha ya Kiingereza. Unajua sio watu wengi wanajituma kwenye mambo kama na hayo. Kuna wengine anasema sio nikasoma Kiingereza kinanisaidia nini hapa kwetu. Na wewe kama unajituma ndugu yangu, ni big up sana. Ambaye ni pambana ufikie ambako unataka kufikia. Lakini nataka tu nieleweshe hiki hapa. Mama anamnyonyesha mtoto.
Sijui.
Okay, ina maana bado hujafikia huko. Level ngapi?
Mimi niko level 1.
Okay, level 1.
Yes.
Lakini siwezi ukajua kwani mlisoma verb, maana unajua kwenye verb ndani kuunganisha sentence ukaweka na matense ukapata vyote.
Ni kweli tumeshasoma lakini
Mimi bwana, usisahau kuwa ni nyani mimi kwenye kibuyu. Niko na Focus mwanangu wa kitaa. Anasema bado level 1. Haijawa mbaya maana ndio hivyo. Lakini una wewe kama unavyoona lugha ya Kiingereza inaweza kuja kukusaidia nini hapo mbeleni?
Yes, lugha ya Kiingereza inaweza kunisaidia mambo mengi. Kwa mfano, unajua sisi hapa kambini wapitaji. Sisi wote tunategemea kwenda nchi ya tatu. So kule hatutamani kuwa wale watu wa kuendeshwa. Inabidi tukifika inabidi tunajua namna gani vipi ya kufanya kwa sababu ya lugha ya Kiingereza. Unapokuwa unaongea Kiingereza utakuwa unajisema sana wale watu ambao utakutana nao. Yes.
Okay, ina maana ni vile watu wengi mmejiumbia ama tumejiumbia mpaka Nchi ya tatu ambayo ni hakuna nyingine sehemu isipokuwa USA. Ikatokea tena ukaingia Paris, Ufaransa. Na umefocus sana kulingana na jina lako, umefocus sana Kiingereza na Kiingereza. Unafanya nini?
Nitaenda. Maana hata Kifaransa tumekisoma.
Kifaransa pia upo good. Tukishuka maswali utaenda fresh. Au sio? Bwana Focus. Okay, ukiingia Paris mambo yatakuwa fresh.
Kabisa.
Ina maana Kifaransa kikusumbui.
Hakinisumbui.
Okay, ukapata tenda ya kusema tutoke Ufaransa tuingie China.
China kiukweli mimi sijui Kichina. Yes, Kichina sikijui, lakini nafikiri China kuna watu ambao wanajua Kiingereza. Yes. Kuna watu ambao wanajua Kiingereza, kuna watu ambao wanajua Kifaransa.
Okay, good sana. Okay, tutamani kwanza na China, turudi kwenye Kiingereza. Ni kwenye kusoma kwako, ni changamoto gani ambazo huwaga unakumbana nazo darasani, hata shuleni, hata kwenye kujifunza kipindi upo mwenyewe unajifunza na daftari yako, kitu ambacho unaona huwa kinakusumbua sana na muda mwingine kinataka hata kukukata tamaa ya wewe kutokuendelea na Kiingereza, ni kitu gani? Changamoto gani yani?
Ya, changamoto nyingi na kila kitu kina changamoto yake. About kusoma, changamoto ambayo mimi napambanaga nayo ni kwa sababu ya walimu nini. Tunaelewa tena, wewe unaweza kufika kwa muda lakini wanakuambia no, ushakuwa nje ya muda, wanakupa adhabu. Unaona? Unaweza kuwa umetumika homework vizuri, unafika pale karatasi yako inachanwa. Ni lazima utaumia. Sasa hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo shuleni. And then muda ambao tunasoma daftari, changamoto ambayo nakutanaga nayo, kuna maneno fulani ambayo mimi naweza kuyasoma lakini sielewi nasoma nini. Yaani kuna maneno mengine ambayo mimi siyajui kabisa. Sasa inanibidi nipambane ili nijue ili neno linamaanisha nini. Hizo ndio changamoto ambazo niko nazo, lakini na imani siku moja tu kila kitu kitakaa sawa.
Boom, boom. Eh bana, bado nyani pale pale. Bando isiishe, maana ulikuwa maisha, kimbia dukani, nunua kifurushi cha 500, ongeza, fuatilia kipindi. Oya, changamoto ina maana ukichelewa kufika shuleni unapeleka homework, ina maana muda mwingine mwalimu anachoka karatasi anachana.
Yes.
And then baada ya mwalimu kuchana anaongea nini?
Hakuna nitakachoongea tofauti, nasema nimeshachana, kama utanistaki nistaki tu. Sasa utafanya nini?
Then ukisema unapandwa na hasira kubwa vile kabisa, huwezi ukaamua kitu kibaya ama tukatukana ukasema hapa mimi kabisa nimepunch mwalimu nikamgeta vichwa. Hujawahi kutokea hicho kitu kabisa?
Kwa upande wangu no, haijawahi kutokea. Ila waga naumia. Yes, naumia, lakini hakuna ambacho nitakachokifanya.
Kwa nini kuumia na kuwa mnafiki pale tu ya kutokuwa wazi? Mwalimu akikuruhusu mchana unamwambia anaenda kama amechana karatasi mwenyewe, kwa nini umechukia, umetumika, umejituma, umelala saa 9 saa 10 ya usiku, afu anachana homework ya kwako, ndani ukaona umepunch ukamwingia hata vichwa eh?
Shida nalinda heshima yangu.
Wow, unalinda heshima.
Eh.
Okay, good. And then uko shuleni hivi, si mko na mabinti wengi darasani?
Eh. Sana.
Okay. Kuna binti ambaye waga unamfukuzia pale shuleni?
Ah, amna.
Kwa nini?
Ah, mimi nimefuata kusoma. Eh.
Utasema hauna girlfriend hapo?
A girlfriend naye.
Anaitwa nani?
A girlfriend naye, ila sitomtaja jina.
Ama ni wengi, unaona ukimtaja huyu mmoja akija akaona akasema ndio hivi, ah, mbona ndio tu fulani. Ama ni wengi?
Amna, ni mmoja.
Anaitwa nani?
Anaitwa Francine.
Okay, unampenda sana?
Ndio.
Mnasoma naye?
Amna. Yeye anajishughulisha na mambo mengine.
Okay, buda. Hamna baya, kama yupo ataona na anajua kuwa anapendwa. Tuwe kwenye Kiingereza. Ni kitu gani ambacho unakionaga darasani ama uko shuleni ama kwa walimu na kwa wanafunzi wenzako ambacho kinakuwa kinakupushi sana, ukasema lazima nipambane ndani nitoboe kwenye English ama kwenye kusoma Kiingereza? Yaani kitu gani wewe kinakuinspire, yaani kinakuvutia sana?
Kinachonivutia ni pale ambapo naona mwenzangu yani anaongea yani. Yaani anapoongea ni mimi najisikia ah da, inabidi siku moja nifike kama mwalimu. Yaani niongee zaidi ya huyu mwalimu. Na ndio kitu ambacho kinanipatia ule uchu, yani uchu kabisa wa kujua kuongea Kiingereza. Yes.
Boom, eh bana, bado tuko pale pale na bwana Focus. Ni kuwa yeye jamaa kitu ambacho kinaminspire, kweli kinaminspire sana. Kusema ni pale na huyu anaongea lugha kabisa. Ni kweli mtu kama huyu lugha kalikuta katikati ya watu ambao wanaelewa lugha, hata lugha tofauti nyingine Kihindi nini, kama ule kile utakaa kimya. Na mtu akikaa kimya dakika 3 kimya kinanuka ndugu yangu. Kwa wale ambao nao hawajifunzi lugha ya Kiingereza unawaambia nini?
Ya, cha kuongea ni kwamba Ni vizuri sana kusoma Kiingereza kwa sababu dunia inazidi kuendelea mbele, ila ni maamuzi ya mtu pia. Yes. Maana wanasemaga serikali ya mtu ni nini? Ni kichwa chake. Yaani yeye ameamua mimi sitasoma Kiingereza and then huwezi kwenda kumforce. Huwezi kumforce, lakini Kiingereza ni kizuri alafu ni kepesi sana kama tukipambana.
Boom. Eh bana, tuko pale pale bado, au sio? Kiingereza ndio hivyo mmeshauriwa kwa sisi ambao tutaki kusoma. Tutoe change, tutoe hela na maana tujifunze Kiingereza, tujifunze Kiingereza ndugu yangu. Tofauti na Kiingereza, kingine kipi ambacho huwaga unapambana nacho sana? Huwaga unapigana nacho sana kama vile Kiingereza?
Ya drum.
Drama ya kuigiza, drama gani ya muziki, drama ya nini?
Ya drama ya kupiga drum yani kanisani, yes, napiga ngoma.
Wewe ni Mkristo eh?
Yes, mimi ni Mkristo.
Okay, good sana. Unamtumikia Bwana Yesu.
Ndio.
Asante sana. Kwa hiyo unapiga drums. Waga inakupa pesa?
Inanipa mambo mengi, sio tu pesa.
Kama vile vitatu.
Vitatu. Kwanza inanifanya mimi nifurahi. Na cha pili inanipa ule motisha, yani hali fulani, yani niseme tu inanipatia tu furaha, yes. Sio sema tu nipatia pesa, maana unaweza kuwa uko na pesa lakini una furaha. That's yani nikipiga drum waga na enjoy tu.
Cha tatu.
Cha tatu. Inanipa mvuto.
Mademu vile. Wanakupenda.
Eh.
And then, okay, kwa nini kujishughulisha na kitu ambacho hakikuingizii faida yoyote ile kama vile pesa? Maana dunia leo ni pesa, utandawazi pesa, tunavaa nguo ni pesa, tunapata chumvi ni pesa, kupata hata pipi ni pesa. And then why jishughulishe na mambo ambayo hayakuingizia hata kitu?
Siku moja tu ipo nitapata pesa kupitia drum.
Okay.
Yes.
Boom, eh bwana, huyu hapa ni Bwana Focus, Mkristo kabisa. Yaani tofauti na Kiingereza, hata drums kanisani jamaa anapambana, anashughulika, anafanya mambo mengine. Na kwenye Kiingereza jamaa yuko poa, yuko poa kabisa. Unaona bana? Nilikwambia kuwa mtandao siembe. Ni mpasha habari wako. Hanyani Bwana Boom. Oya, Bwana Focus, tumepata mengi sana kutoka kwake. Ni kuwa anasema lugha ya Kiingereza ni muhimu sana tena ya maana sana kwenye ulimwengu wa saizi. Kwa sababu bila kujua lugha, sio tu Kiingereza, Kifaransa, Kichina, Kitaliano, ina maana ukijifunza lugha huwezi ukafika sehemu ukatetwa. No, huwezi ukafika sehemu ukafeli, utajieleza na utapata mwelekeo. Na ni kweli, na anashughulisha hata pia na drum. Ina maana hata ukiwa umeandaa kisherehe fulani, umeandaa kipate fulani, ukaweka mambo ya live, ukaita ma drums, ukaleta mambo kama vile magita, yanagonga, au sio mwanangu? Okay, hebu neno moja basi kwa watu ambao wanakuangalia sasa hivi.
Ya cha kwanza nawashukuru. Yes, nawashukuru sana na wasikose kufuatilia hii TV B Mamba, ya wajue jinsi ambavyo harakati zinavyoendelea, maana ni TV ambayo inapambana sana and then inapambana kwa wanatukuta sisi vijana, that's why kama hivi inakuwa inapendeza zaidi. Wasikose pia kufollow na kulike, inaweza kupendeza zaidi. Asante.
Boom! Eh bana, ni B Mamba TV mama hapa na alikuwa ni mpasha habari wako Nyani Boom ama niite Michael Escobar. Eh bana, kuwa na nini kauli mbiu si hatujali mazingira. Msituni, porini, bungeni, ofisini tunatoa harufu. Ukiona na kusumbua ziba mapua mwanangu, fumba na macho usione. Eh bana, ni B Mamba Online kabisa. TV nzuri sana. Ni hivi, usikose kusubscribe, kazi ikufikia. Then share. Alafu usikose kucomment ukiona labda tunaenda vizuri, tunaenda vibaya, usikose kusawazisha mwanangu. Wewe ni mtu wa kitaa. Boom, tukumbane tena.